Kwanza kabisa, kama ambavyo imeelezwa kwamba hadi sasa wako wafanyabiashara 1355 ambao wamekwisha ingia kwenye soko. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wale 109, nitawapeni wiki mbili muweze kuingia kwenye maeneo mlioomba nyinyi wenyewe kwa hiari yenu. Baada ya wiki mbili, kama hamtohamia nyie watu 109, nitatoa maagizo kwa mkurugenzi kurudia mchakato wa kutangaza hivyo vyumba 109 ili wenye nia ya kufanya biashara wafanye biashara, kwa sababu ujenzi wa soko umekamilika na wafanyabiashara 1355 wamekwisha kuingia. Kama nyie watu 109 yupo ambaye ana sababu za msingi asihamie ndani ya wiki mbili, alete barua ya maelezo kwa mkuu wa mkoa, ndipo nitasimamisha mchakato kwa upande wake. Hilo nafikiri limeeleweka. Lakini jambo la pili, halmashauri, malengo ya soko hili ni kukusanya fedha mapato kwa serikali shilingi bilioni 3.4, na hadi leo mmeshakwisha kukusanya shilingi milioni 578. Wale ambao hawajalipa ili kuanza kazi rasmi, nao ninatoa wiki mbili. Wasipolipa, kama wako ambao hawajalipa, wenyewe orodha tuipate, tutangaze maeneo hayo ili malengo ya serikali yaweze kufikiwa. Waliokuwa wameomba hapa wakaenda kwenye mfumo wa Tausi wakashindana ni watu zaidi ya 4,000, lakini soko lina uwezo wa kuweka watu 1464. Sasa katika hali ya namna hii ni lazima wapo watakaopata na ni lazima wapo watakaokosa, ni jambo la kawaida. Kipaumbele cha kwanza ilikuwa ni kuwarudisha hapa sokoni wale wote ambao waliondoka ndani ya soko hili na kupisha ujenzi. Hicho ndio kilikuwa kipaumbele cha kwanza. Na mimi nilisema kama yuko mwananchi ambaye aliondoka kwenye hili soko akahamia mbugani, halafu wakati wa kupewa chumba hajapewa chumba na ilani anayo, aje ofisi ya mkuu wa mkoa, na ni lazima apewe chumba. Na waliokuwa na ilani walikuwa 1,000 na ngapi?
Walikuwa 800.
Walikuwa 800 waliokuwa na ilani. Kwa hiyo katika vyumba 1456 ukitoa wenye ilani 800 unabakia na vyumba vingapi? 664. Katika watu 4,000 walioomba wanatakiwa wachaguliwe watu 600 na ngapi? Je, ingekuwa hata wewe ndio mtoa hivyo vyumba, ungemchagua nani? Ungemwacha nani? Ndio maana tukasema kila mtu aende akaombe kwenye mfumo. Sasa wale ambao wamepigwa kwa ilani feki, nilimwambia Kibamba, mimi ninachoweza kumsaidia huyu mwananchi anionyeshe ni afisa gani wa halmashauri kala milioni 3 yake, yeye na mimi tutaandika mkataba, ni lazima umlipe huyu mwananchi milioni 3 yake, maana wewe ni mwizi, umemwibia mwananchi. Mkoa wa Mwanza una watu 3,600,000. Hapa peke yake hapa Mwanza mjini hapa Nyamagana na Ilemela tuna wastani wa idadi ya watu milioni 1. Wanaofanya biashara kati yao ni 80%. Tutajenga soko lenye ukubwa kiasi gani ili watu wote wakae kwenye hilo soko? Haiwezekani, na hesabu zinakataa. Serikali sasa imesema hapa Mwanza tutafanya mambo makubwa matatu yafuatayo. Jambo la kwanza ni kuzindua hili soko ambalo tumekwisha kuzindua lenye thamani ya shilingi bilioni 26, tayari limekwisha kukamilika. Changamoto tumezisikia na nataka niwaambie tutazitatua Ili wanaofanya biashara ndani ya soko hili wafanye biashara kwa amani, usalama wa hali ya juu. Lakini pia tunataka wafanyabiashara wote, maafisa biashara wa mkoa kama unanisikia, na wa jiji, ni lazima tujue kila mtu biashara yake ni nini, meza yake namba ngapi, hilo linajulikana. Lakini ni lazima wataalamu wa thamani wapite kuthaminisha mali za kila mfanyabiashara. Baadaye Mwenyezi Mungu apishilie mbali, tumesikia maeneo mbalimbali masoko yanaungua. Uongo kweli? Soko linaungua, hatujui thamani ya mali zilizopotea. Lakini tukishathaminisha tukajua, tunaongeza kolamu inayoonyesha kwamba fulani kizimba chake namba fulani, duka la simu, thamani yake mali zake milioni 5. Ili hata kama serikali inataka kumfuta machozi, hata kama bima inataka kumlipa fedha, waweze kumlipa, kwa sababu ni kweli thamani ya mali zake inaeleweka, ilithaminishwa. Lakini pia wafanyabiashara, kateni bima za ajali ikiwemo moto. Lakini tatu, wataalamu wa zimamoto waje wapite kwenye hili soko waangalie na watoe mafunzo ya uzimaji wa moto, kwa sababu moto unaweza kutokea. Ni jambo muhimu sana. Jambo jingine, kama nilivyosema, soko haliwezi kutosheleza. Sasa serikali inafanya nini hapa Mwanza? Serikali imeamua kujenga soko jingine la kisasa ambalo hili linajengwa soko la Mkuyuni, na hili litakuwa maalum kwa ajili ya samaki, na soko hili litakuwa kubwa sana, ndio, na lina thamani ya shilingi bilioni 8. Sasa hivi watu wa samaki wapo pale karibu na Benki Kuu, mnawaona. Na hapa pia ndani ya soko yako maduka ya samaki. Sasa wale wakina mama wa samaki nimepita, wanasema mkuu, hatuna maji kwa ajili ya kupaa samaki, hatuna sijui vitu vya kupalia samaki. Tukawaambia kilichokusudiwa kwenye soko hili, wako wengine hawaendi Mbuyuni, hawajaanza kwenda Mbuyuni maana soko halijakamilika. Wako wengine hawaendi pale BOT, amekuja kununua bidhaa humu ndani, anaweza kutamani samaki, kwa hiyo anakwenda kwenye duka la samaki. Tunaenda kujenga soko jingine Buhongwa. Unaona Buhongwa pale barabarani hapapitiki, sio? Sasa wewe unasema mimi sitaki kukaa sokoni, nataka nikauze pale barabarani, tena katikati ya barabara, magari yatapita wapi? Wagonjwa wanatakiwa kupita, watapita wapi? Kwa hiyo walioko barabarani, mkurugenzi wa jiji, tulishakubaliana barabara sio soko, na msimamo wa serikali uko pale pale, waondoke barabarani warudi kwenye masoko. Leo tumepita hapa sokoni hapa, sijaona gari, sijaona bajaji, sijaona pikipiki, wala sijaona msongamano wa machinga hapa barabarani. Huu ndio utaratibu na unatakiwa kuendelea. Watu wa bajaji na pikipiki, nimesikia maombi yenu. Tutakaa na kamati ya soko tuainishe eneo gani maalum kwa ajili yenu. Ni lazima tufuate utaratibu.